Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Jambo TV tumekuwa hapa kwa siku nzima leo kufuatilia shauri la msingi lililoletwa na mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Joelson Mpina dhidi ya waziri wa kilimo, lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali, bodi ya sukari na baadhi ya makampuni. Katika shauri la msingi, mbunge huyo anadai ya kwamba serikali ilitoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi kinyume na utaratibu. Lakini mvutano mkubwa kwa siku ya leo ilikuwa ni kuhusiana na mapingamizi ya msingi yaliyoletwa na serikali, ambayo baada ya mvutano wa pande zote mbili, hatimaye mahakama imekubaliana na baadhi ya mapingamizi ambayo serikali imeyaleta, lakini pia imetupilia mbali baadhi ya mapingamizi ambayo yaliletwa na serikali. Hata hivyo, mahakama hii imeahirisha shauri hili mpaka Septemba 23 ambao litakuja tena hapa kwa ajili ya kutajwa. Lakini hata hivyo, jambo kubwa la msingi unalopaswa kufahamu ni kwamba mahakama itakuja kutoa tafsiri aidha hoja za serikali ya maana mapingamizi ya ziada yaliyoletwa katika eneo hili, lakini pia wajibu maombi wengine wameleta mapingamizi 10 kuhusiana na shauri hili wakiomba mahakama itupilie mbali. Kwa hiyo siku hiyo ya Septemba 23 mbivu na mbichi itafahamika. Aidha mahakama inatupilia mbali jambo hili ama inaanza kusikiliza rasmi. Nje ya viunga vya mahakama tumezungumza na mawakili wa pande zote mbili, lakini pia tumezungumza na mleta maombi Luhaga Mpina ili kujua mustakabali wa kesi hii.
Naitwa Edson Kilatu, mimi ni mmoja wa mawakili ambao wanamwakilisha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kwenye shauri lake dhidi ya Waziri wa Kilimo pamoja na walalamikiwa wengine, na tulikuwa tumeambatana pia na wakili Dr. Inshallah, wakili Seka, wakili Makore pamoja na wakili Frederick Msaki. Sasa leo shauri lilikuwa limepangwa kwa ajili ya kuja kuanza kusikilizwa kwa hatua za awali, lakini baada ya kufika mahakamani upande wa waleta maombi kwa maana ya upande wa mteja wetu Mheshimiwa Luhaga Mpina, tukawa tumeleta hoja kwamba kwa sababu wa upande wa serikali na walalamikiwa wengine walikuwa wameleta majibu yao ambayo yameibua kuna baadhi ya hoja mpya. Kwa hiyo tukawa tumeiomba mahakama kwamba tupate nafasi ya kuzipatia majibu zaidi ili angalau tutakapofika hatua za mbeleni kwa ajili ya kusikiliza, basi mambo ya yale yanayobishaniwa ushahidi yao yameshakamilika. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeleta hiyo hoja, upande wenzetu wa serikali pamoja na walalamikiwa wengine watatu wakawa wameleta hoja ya kupinga kwamba tusiruhusiwe kuleta majibu ya ziada. Kwa hiyo ikatokea ubishani wa muda, pande zote zimejenga hoja zao, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Jaji ambaye anasikiza shauri hili ametoa maamuzi kwamba amekubaliana na pingamizi kwamba tusiruhusiwe kutoa majibu yetu ya ziada. Sasa kwa sababu ni mahakama imetoa maamuzi, tunaheshimu, sisi ni maafisa wa mahakama tunaheshimu maamuzi. Kwa hiyo baada ya hatua hii, maana kitakachofuatia tutaingia kwenye hatua nyingine ya kusikiliza sasa mapingamizi ya kisheria ambayo pia yalitolewa na hizi pande za walalamikiwa. Kwa kesi imepangwa tarehe 1 mwezi Oktoba asubuhi saa 3 tutakuja hapa kwa ajili ya kuendelea kusikiliza yale mapingamizi ambayo upande wa serikali pamoja na walalamikiwa makampuni matatu wameyaleta hapa mahakamani.
Hizo hoja za msingi ambazo nyinyi kidogo mliweka ngumu, ingawa mahakama imekubaliana na hoja za watetezi, ni zipi hasa?
Baada ya kupitia majibu yao tumegundua kuna baadhi ya vitu, kwa mfano hata nyaraka za uhakiki wa makampuni kwenye BRELA, kwa mfano tulivyofanya sisi official search kwenye mfumo wa BRELA, kuna taarifa zilikuwa zinapungua, lakini leo imekuja taarifa ambayo naona imekamilika zaidi. Sasa tutaka tujiridhishe kuhusiana na hiyo ukweli wake umekaa vipi, lakini pia kuhusiana na upungufu wa sukari, kwa sababu tulikuwa tunajadili swala la sugar gap, kwa maana ya kwamba mapungufu yaliyopo kwenye sukari tukiangalia tunaona kabisa sisi tulikuwa tumeleta taarifa ambayo inatoka kwenye chama cha wazalishaji wa sukari, takwimu zimetofautiana na hizo ambazo zimeletwa kutoka kwenye bodi ya sukari. Kwa hiyo kuna utata umejitokeza. Kwa kama tungepewa nafasi ya kujibu, tungeweza kuwa tumeweka sawa hizi tofauti ambazo zimejitokeza zote. Na kuna nyaraka nyingine nyingi ambazo wamezileta ambazo tunaona kabisa tunahitaji kujiridhisha tuweze kuzijibu, kwa sababu ni nyaraka ambazo kidogo zinaleta utata.
Kwa niaba ya mteja wako na mteja wenu, mnawaambia nini wa Tanzania ambao wanafuatilia kwa karibu shauri hili?
Kwa niaba ya mteja wetu tunaomba Watanzania waendelee kulifuatia jambo hili kwa ukaribu, kwa sababu Mheshimiwa Mpina hii kesi hajaileta kwa ajili ya familia yake, ameileta kwa ajili ya uchungu na uzalendo mkubwa kwa nchi hii, kwa sababu anazungumzia sukari ambayo Watanzania wote inagusa maisha yetu, inagusa uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, tumuunge mkono kwa namna zote. Kama pale nitakuwa tumtie nguvu kwa maana ya kuchangia Kwa sababu uendeshaji wa kesi kuna gharama, kuna vikao vingi vinafanyika, kuna nauli, yeye mwenyewe anasafiri, anaacha shughuli zake nyingi. Kwa hiyo kuna haja ya Watanzania kuona uzito wa hili jambo. Hili si jambo la kawaida kwa sababu linagusa usalama wa chakula, linagusa uchumi wa nchi, linagusa mambo ya msingi kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja lazima aweze kulifuatilia na kusimamia kwa uchungu mkubwa sana.
Leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusikilizwa, ambapo mahakama ilipanga kuja kusikiliza uhalali wa shauri, yani kama shauri liko kihalali pale mahakamani kwa habari ya kusikilizwa. Kwa hiyo tulivyokuja pale mahakamani, ambacho kilijiri ni kwamba mawakili wa upande wa waleta maombi walioleta shauri hapa mahakamani walileta maombi kwamba wanaomba waweze kuruhusiwa na mahakama kuleta majibu ya nyongeza. Baada ya sisi wale wajibu maombi kuwasilisha majibu yetu, wao wameona kwamba kuna haja ya kuleta majibu ya nyongeza. Hasa kwa kawaida utaratibu ni kwamba kunapokuwa kuna mashauri haya ya kikatiba, huwa kuna sheria ambazo huwa zinasimamia uendeshaji wa mashauri hii haya, kuanzia kwenye kuandaa nyaraka za kuwasilisha mahakamani mpaka kwenye usikilizwaji wa mashauri hayo mahakamani. Kwa hiyo walivyokuwa wameleta hayo maombi ya kuomba apewe muda wa kuleta majibu ya nyongeza, upande wa serikali tulipinga, upande wa serikali pamoja na wajibu maombi wengine tulipinga kwamba hapana, hawaruhusiwi kupewa hayo maombi. Kinachotuongoza pale mahakamani sheria. Sheria imekataa kwa habari ya kuleta maombi, majibu ya nyongeza. Kwa hiyo tukasema kwamba wasiruhusiwe kuleta hayo majibu ya nyongeza. Kwa hiyo baada ya upande wa serikali kuwasilisha na kusoma vifungu vya sheria ambavyo vimezuia kuleta majibu ya nyongeza, kwa sababu sheria iliyopo imeelezea juu ya utaratibu wa kuleta majibu mahakamani, haijataja kwa habari ya kuleta majibu ya nyongeza. Kwa hiyo wao walikuwa wanajaribu kuishawishi mahakama kuiambia kwamba sheria ile inayosimamia uendeshaji wa haya mashauri basi yenyewe haijaelezea kwa habari ya utaratibu wa kuleta majibu mahakamani, lakini iko wazi na mahakama tumeiambia sheria inasema nini, na mwisho wa siku tunaishukuru sana mahakama, imetenda haki, imeona kabisa kwamba sheria iko wazi, imesema tukishaleta sisi majibu, kinachokuwa kimebaki baada hapo ni mahakama iweze kusikiliza kwa habari ya uhalali wa maombi yaliyoletwa pale mahakamani. Hasa sisi upande wa serikali tumeleta kuna mapingamizi yetu mawili ambayo tunaamini hayo mapingamizi mawili yataenda kuliondoa hili shauri mahakamani. Lakini pia upande wa wajibu maombi wa pili, wa tatu na wa nne, nao kuna mapingamizi zaidi ya 10 ambayo wameyaleta, ambao wakisema kwamba ina maana hili shauri liloko mahakamani lina shida, lina matatizo. Na hapa tulipo kwa sasa ndio hatua pekee ya mheshimiwa jaji kwenda kuamua uhalali wa kusikilizwa kwa hilo shauri. Kwa hiyo cha msingi tunaishukuru mahakama imekubaliana na sisi yale maombi yetu ya kwamba wasiruhusu lilo ombi la kuongezewa la kupewa nafasi ya kuleta majibu hayo ya nyongeza, na mwisho wa siku mahakama imepanga tarehe ya kusikilizwa kwa haya mapingamizi yetu, ambapo tarehe 1 mwezi wa 10 tutakuja tuweze kusikilizwa kwa habari ya uhalali wa shauri lililoko mahakamani.
Kwa sasa unawaambia nini Watanzania kwa niaba ya wajibu maombi wote ambao kimsingi wameifuatilia shauri hili kwa karibu sana, ikizingatiwa kutokana na kwamba shauri lenyewe linataja eneo ambalo kwa kiasi kikubwa linagusa sekta nyeti ya kilimo?
Ambacho ningependa tu kuambia hata wananchi wote kwa ujumla, kwa niaba ya wajibu maombi, niseme tu kwamba serikali inapofanya kazi zake inafanya kwa mujibu wa sheria. Kama ni kwa habari ya kutoa vibali vya kuagiza sukari iliyokuwa imepungua, gap sugar, yote yalifanyika kwa mujibu wa sheria. Waliotoa vibali walitoa kwa mujibu wa sheria. Kama pia ni kwa habari ya jambo lolote lile ambalo linalotendeka, kinachoangaliwa tu pale ni kwa mujibu wa sheria. Na waamini tu kwamba serikali imeweka mawakili na mawakili tuko vizuri. Sisi tutahakikisha kwamba tutawatetea, manake kile kilichofanywa na serikali kilifanywa ni kwa ajili ya kulinda maslahi ya wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata sukari, tena hiyo sukari wanaipata kwa bei nafuu, na hiyo sukari iwe inapatikana. Kinyume na pale ambapo ilikuwa sukari unakuta inafichwa, wananchi baada ya hapo wanabaki wanahangaika wapati sukari. Sukari inakuja inapatikana kwa bei ya juu sana. Kwa hiyo mwananchi hawezi akanunua sukari kwa bei ya juu. Kwa hiyo serikali mambo yote iliyafanya kwa mujibu wa sheria, lakini ni kwa ajili ya kujali maisha ya wananchi, sio kwa ajili ya kujali mtu binafsi.
Kwanza kwa sababu sasa ni mambo ya kisheria yalishaanza tayari, na hivyo mimi sikusudii kusema kirefu, lakini cha kwanza ninachoweza kusema kwamba kwanza naendelea kuwapongeza mawakili wangu, wanafanya kazi nzuri, Nina mawakili wazuri ambao sio wa kutiliwa mashaka na wanaendelea vizuri. Lakini la pili, naendelea kuwashukuru sana Watanzania ambao wanajitokeza kwa wingi kuja kusikiliza na kufuatilia hii kesi. Wamekuja watu kutoka sehemu mbalimbali, wana vyuo, wakulima, wafugaji, wafanyabiashara wamekuja kusikiliza hii kesi. Kama unavyoona umati wote huu ambao wengine wamekosa mpaka nafasi ya kukaa. Kwa hiyo hiyo yote ni kwamba Watanzania wengi wanataka kufuatilia kuona kesi hii inaendaje, inaendeshwaje na mpaka kwenye hitimisho lake. Na upande wetu kama ambavyo wameongea hapa mawakili wangu kwamba sisi tunayo matayarisho yote ya kutosha kwa ajili ya kuendelea na kesi. Hata tungeambiwa kesho, kwa matayarisho tulio nayo tungeendelea na kesi hata kama ni kesho, kwa sababu swala la documentations tulishajiweka vizuri, swala la research tulishajiweka vizuri, swala la financial analysis tulishajiweka vizuri. Kwa hiyo hatuna sehemu yoyote, hata tungeambiwa leo usiku tuendelee na kesi tungeendelea tu. Na kama mnavyoona hata jopo lenyewe la wanasheria ambayo nilio nao, mawakili wangu nilio nao, sisi hatuna mashaka yoyote, na kwamba tunaendelea kuhakikishia Watanzania wanaofuatilia na Watanzania wenye uchungu na rasilimali zao kwamba hii kesi itaendelea kuisimamia kikamilifu. Hakuna mawakili wenyewe, safu ya mawakili mnaona ilivyo, lakini na mleta mashtaka mwenyewe mnamuona alivyo. Hakuna mahala popote ambako tunaweza kuteteleka, hakuna mahala popote ambako tunaweza kushindwa kuja mahakamani. Lakini tunawashukuru sana pia Watanzania ambao wanatusapoti kwa namna yao nyingine kutufanya tuendelee kuhudhuria, na sisi tunaendelea kuhakikisha kwamba kesi hii kwa maana ya mimi na mawakili wangu, mimi mlalamikaji, iko kwenye mikono salama. Haki za Watanzania zitapatikana kupitia mahakama yetu hii ambayo tumeleta mashauri haya.